Afrika hii master wa promo ni Diamond, king of promo. Bro, yani jamaa nyimbo zake zitakutoa hata ukiwa umelala uvunguni ujue kafanya nini. Inawezekana usivutiwe na melody, utavutiwa na kingine, staili za kucheza sio nini nini, yani kuna vitu vitakuvuta tu. Yani bro, sisi tatizo la wasanii wetu ni hapo, asilimia kubwa promo. Inawezekana KOMASAVA ikawa wimbo wa kawaida, inawezekana, sijasema ni wimbo wa kawaida, ila inawezekana ukawa wimbo wa kawaida, lakini promo zake zinakutoa mpaka uvunguni. Hata kama unachukia vipi, wewe mwenyewe utatoka tu unasema, Ukikaa mwenyewe utataka uitazame tu, kafanya nini huyu bro? Jamani, genius kwenye promo. Yaani ngoma imetoka na siku mbili utafii na wiki, kavuruga kila kona, asalamu alaikum, ni hao. Kweli inaweza, mimi nimeona baadhi ya watu wanajadili ujumbe kwenye wimbo. Wimbo hauna ujumbe wowote. It's okay. Inawezekana hauna ujumbe wowote, na sifa ya sanaa. Na ndio maana kuna msanii anaweza kaimba jicho tu, kuna msanii anaweza kaimba mguu tu, kuna msanii anaweza kasifia mwanamke, kuna msanii anaweza akaimba kasifia nyumba, kasifia gari. Kwa mfano wimbo wa Rick Ross unaitwa Aston Martin. Aston Martin ni aina ya magari ambayo hiyo ngoma ni hiti dunia nzima. Aston Martin ni magari ambayo yako Marekani, yanamilikiwa na watu wenye hela. Lakini wimbo ulihiti mpaka Tanzania, na Tanzania hakuna mtu anamiliki aina hiyo ya gari. Unanielewa point yangu eh? Yaani nyimbo sio lazima niimbe ujumbe, watu wanapambana, wanapitia kwenye maisha magumu, watu wasaidiwe, watu wanapambana na mafuriko, sio lazima. Na ndio maana ikaitwa sanaa. Imagine watu wote wangekuwa wanaimba tu kuhusu mafuriko, ungekuwa na aina gani ya mziki? Mziki, wimbo mzuri ni mtu, msanii ni yule mwenye uwezo wa kuimba kila kitu. Huu wimbo kaimba salamu, namna ya kusalimiana. Hiyo ni sanaa. Huwezi kuimba nyimbo tu inamaanisha ujumbe ule ule kila wakati. You have to change. Leo nasifia kitu fulani, leo nasifia hiki, leo nasifia hiki. Hapa kazungumzia salamu tu. Salamu. Lakini angalia hiyo salamu, wimbo unavyo trend. KOMASAVA. Kiukweli nisiende kwenye masuala ya ujumbe. Ujumbe inawezekana kweli yeye kaamua kuimbia mambo ya salamu, it's okay. Lakini kiukweli nikija kwenye upande wa promo, jamaa bro, yani kiukweli wasanii wetu kuna namna tujifunze tu. Mimi huwaga napigia kelele sana kelele promo za muziki. Unajua kadri utakavyoendelea kupigia promo muziki wako, ndivyo muziki wako unavyoendelea kusikilizwa. Kwa mfano natolea mfano Shu, au natolea mfano Single Again ya Harmonize. Harmonize alifanyia mpaka tour. Ule wimbo leo ni hit song Afrika nzima. Ile ni hit song ya Africa, Single Again. Shu hakuna ujumbe wowote, lakini ngoma imehiti Afrika nzima na duniani. Unaelewa? Kwa mfano hizi amapiano za South Africa, sisi waga hatujui maana zake. Unaelewa? Waga hatujui maana. Lakini why wimbo na trend even Tanzania wapi? Tunapenda tu melodies, beats, imemalizika. Ndio sifa ya amapiano. Amapiano ukitaka maujumbe njoo sikiza mabongo flavor, sikiza ma hip hop. Hip hop ndo zina ujumbe. Lakini hii KOMASAVA ni wimbo ambao unahusika na salamu tu. Lakini tujaribu kutoa maua tu kwenye upande wa promotion kwa mshikaji. Kiukweli jamaa amewini kwenye upande wa promo. Hakuna msanii anaweza akamgusa Afrika hii ikuja kwenye kitengo cha kufanyia promo nyimbo zake. Yaani wimbo ambao wewe hujui hata anaimba nini, lakini utajikuta tunaimba asalamu alaykum. Kiukweli mimi nitoe maua. Hii ndio sehemu ya wasanii wetu kwenda kujifunza kwenye upande wa promo. Pigia kelele biashara yako. Yaani biashara yako ithaminishe. Jamani, msanii mkubwa sana. Lakini ukiona the way anavyofanya promo, unaweza ukadhani ndio kwanza anaanza kuimba mziki. Mimi nisiende kwenye masuala ya ujumbe, sio kamshirikisha nani. Ukubwa wake tu unatosha. Yaani Ukubwa wake tu unatosha kabisa kwenye kufanya mziki kuwa international. Yule ni international artist, no doubt. Diamond ni msanii wa kimataifa. Huyo sasa ndio anaweza kujiita global artist. Na sijui kwa nini hajawahi kutoa hii kauli kwamba mimi sio msanii wa Tanzania. Kwa sababu ukijiita pia mimi msanii wa eneo fulani tayari unabagua, mimi sio msanii wa Tanzania. Umeona watu ambao wamekusupport hawafai. Jamaa hajawahi kutoa kauli kama hiyo kwamba ajiite mimi ni msanii wa global tu. Yeye anahudumu watu wote wa Tanzania, nje ya Tanzania. Kiukweli tumsifie kwenye upande wa promo. Kuna sehemu, kuna kitu cha kujifunza. Na ndio maana waga nasema kwa wasanii wetu hawa wasanii wetu wadogo hawa generation hii bado wana safari ndefu sana kuja kutoa hizi legacy za hawa jamaa. Hizi fan base za hawa washikaji bado wana safari ndefu sana. Kiukweli yani mimi ulivyotoka wimbo, kwa sababu mimi ulitoka wimbo I think aliusikilizisha kitambo. Alafu siku anafanya ile pre-party ya pale kwa Salam Link Da pale kwenye club ya Salam SK ikachezwa pale. Vibe ndio nakujua kwamba wimbo utakuwa mkali. Kikweli vibe yake, beats ni kali, unaelewa. Estokizi, shout sana my brother. Kikweli umezipatia mapiano. Yaani Estokizi tumsifie sana. Amazipatia amapiano. Yaani yeye unahisi amapiano sifa ndo sifa ya sisi Tanzania. Yaani sisi tunaweza tukautengeneza, tukaugeuza muziki wenu ukawa ni muziki wetu. Amapiano sasa hivi ni mataifa mawili tu yanapiga amapiano. Ni Tanzania na South Africa ambao ni original ya amapiano. Sisi yani tumefanya kama sisi ndio taifa la pili kwenye upande wa mapiano. Tunachojali ni watu wapate burudani. Ingawa lazima tusimame na aina yetu ya mziki. Sio kwamba haufanyiki, unafanyika sana. Kwa mfano Mapozi ni Bongo Flava, pure Bongo Flava. Unaelewa vizuri? Sasa kwa ajili ya kuchanganya ladha, amapiano ndo mziki ambao sasa hivi duniani ndio namba moja. Hakuna doubt. Amapiano ndio mziki namba moja sasa hivi duniani. Kama unapinga wewe utakuwa na sababu zako. Mziki wa mapiano huu ndio mziki namba moja sasa hivi duniani. Yaani utaniambia nini, yani mziki gani, ladha gani ya mziki ambayo iko juu ya mapiano? Hakuna, kwa sababu even wasanii wakubwa wa Marekani wao wanasikiliza amapiano. Tumemwona Jason Derulo anapiga zile style za mswala zile, ule wimbo wa South Africa ule, zile style za kucheza zile. Lakini pia tumeona juzi Wiz Khalifa alikuwa anasikiza amapiano, yeye mwenyewe anaisifia amapiano. Tumeona mastaa wakubwa sana duniani wanasifia amapiano. Kwa hiyo kwa sasa hivi currently amapiano ndio mziki wa biashara. Tukubali tu, tusiue Bongo Flava, ila lazima tufanye biashara. Likija kwenye swala la biashara, tufanye biashara. Tutatumia nguvu sana kupiga kelele, oh, hatutaki mziki wa kukopi wa South Africa amapiano. No doubt, huu ndio mziki wa biashara duniani currently. Amapiano imekamata. Kuna kipindi Afrobeat ilikuwa juu sana. Ilikuwa amapiano haiwezi kuingia. Afrobeat ilikuwa na wika dunia nzima. Now tunavyozungumza ni amapiano. Wenzetu wameweza kwenye kupigia promo mziki wao. Wa South Africa wameweza kabisa. Huo ndio mziki wa biashara sasa hivi. Sasa kama huo ni mziki wa biashara, wewe utamwambiaje msanii wa Bongo Flava ambaye ni mfanya biashara asifanye mziki wa biashara? Mimi baada ya Ally Kiba kufanya amapiano pale ndo nilinyosha mikono. Baada ya Ally Kiba kupiga amapiano nilinyosha mikono. Kwa hiyo huwezi kupingana na huu mziki. Huwezi kupingana na hii trends ya amapiano. Kama hutaki kufanya amapiano, it means wewe hutaki kufanya biashara ya mziki. Mfano mdogo tu, Shu. Shu imetrend kwa sababu ya mapiano. Zile mastaili zake t, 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 t. Nao mimi kwa sasa hivi hata msanii akitoa ngoma za mapiano mfululizo, mimi sina doubt nayo. Ndio mziki wa biashara tunaona huko mitandaoni. Sisi wenyewe ni mashahidi mitandaoni. Tunapiga kelele na Bongo Flava. Leo hii aina ngapi za mziki duniani zimepitwa na mapiano? Hiyo Afrobeat yenyewe imepitwa. Ile ngoma ya Tshwala Bam tumeona Davido na Burna Boy wanaing'ang'ania, kila mtu anataka kufanya remix. Sasa hao ni wasanii top Africa, top Africa. Burna Boy ukitaja wasanii wakubwa duniani watano huwezi kumtoa Burna Boy. Duniani, sio Afrika. Sasa imagine msanii ambaye yupo kwenye list ya wasanii A list duniani Anaingiza verse kwenye Shwalabam. Davido anaingiza verse kwenye Shwalabam amapiano, na ameshaingiza. Tumeshaisikiliza mara kadhaa. Wewe utaenda kumshawishi vipi msanii wa Bongo Flava umwambie amapiano mbaya? Huu ndio mziki wa biashara currently. Hakuna mtu asiyesikiliza amapiano, hakuna. Utaisikiliza kwa Marioo, utaisikiliza kwa Diamond, utaisikiliza si kwa Harmonize, utaisikiliza si kwa nani, utaisikiliza tu. Kwa hiyo kiukweli watu nimeona wanalalamika kuhusiana na KOMASAVA ya Diamond. Wanasema ya kwanza, ngoma yenyewe kila saa amapiano. Kuna niona title moja anasema Diamond kafunga ndoa na amapiano. Hapo ndio anapowachaga watu wengi. Ngoma yenyewe amapiano. Ngoma yenyewe haina ujumbe. Wewe unavyosikilizaga hizo Shwalabam, wewe unajua nini wanaimba pale? Hii ni Shwalabam ili watu wanacheza cheza hivi. Na wewe unayo kabisa kwenye simu yako mpaka kwenye gari lako. Hizi ya mapiano hizi. Nini kimeimbwa pale? Unaelewa maana yake wewe? Kwa hiyo tusianze ku criticize muziki msanii wetu kwa sababu kafanya mapiano imefanya vizuri, tukaanza kuangaikia kwenye upande wa ujumbe. Nimekupa mfano Aston Martin, ile ngoma ya Rick Ross ilitrend mpaka Tanzania wakati hakuna mtu anamiliki gari ya Aston Martin Tanzania. Hakuna. Nani anamiliki Aston Martin hapa Tanzania? Gari. Lakini mbona ngoma yake inatrend, unaijua wewe? Kwa mwisho wa siku msanii kama sanaa unaweza ukaimba chochote. Yaani kuna msanii anaweza akasifia private jet. Akaisifia tu private jet, lakini hana. Kuna msanii anaweza akasifia tu jicho. Niona ngoma moja ya Young Killer inazungumzia jicho, jicho tu. So ukija kuangalia nyimbo, sometimes sanaa imegawanyika kwenye vitengo vingi sana. Kuna nyimbo za inspiration, kuna nyimbo za kuburudisha tu, kuna nyimbo za challenge, kuna nyimbo za ujumbe za revolution. Unaelewa, hiyo yote ni sanaa. Just kuenjoy tu. Yaani sio kila siku, sio kila kitu lazima tusikilize maujumbe mazito. Sometimes to refresh kichwa kwa vitu hata tuvijui maana yake. Ndio kitu ambacho mimi nawaza. Lakini pia amewini wapi kwenye KOMASAVA? KOMASAVA amewini sehemu mbili. Amapiano kawini kwa sababu kashirikisha wasanii sahihi. Lakini la pili kawini kwenye upande wa lugha. Upande wa lugha. Huu wimbo una uwezo wa kuja kuhiti dunia nzima. Kwa sababu lugha zilizotumika hapa kuna Kireno, kuna Kifaransa, kuna Kiarabu, kuna Kiingereza, kuna Kiswahili. Kwa mfano tu Kiswahili. Kiswahili kuna Kizulu. Kiswahili ni most spoken language here in Africa. Africa, lugha ya Kiswahili ndio inazungumzwa zaidi barani Afrika. Kiingereza ndio lugha inayozungumzwa zaidi pia. Ukija kuchanganya na Kichina, kwa sababu Wachina ni wengi, kwa Kichina ndio kimechukua, ndio lugha inayozungumzwa zaidi duniani. China, Chinese wanaitwa si lugha gani? Ndio inazungumzwa kwa sababu wao lafudhi yao inafanana na Kichina, Kijapani, kwa sababu Wachina ni wengi sana. Kwa hiyo ukijumlisha yale mataifa ndio inakuwa lugha most spoken language in the world. Lugha inayozungumzwa zaidi. Lakini inawezekana Kiingereza ndio kikawa cha pili lugha inayozungumzwa zaidi duniani. Bado Kifaransa, bado Kiarabu. Kwa hiyo unaweza ukaniambia mimi, unaweza ukaungana na mimi, ule wimbo inawezekana ukagusa nusu ya dunia. Nusu ya dunia kwa sababu lugha zilizotumika pale tu. Kiukweli mimi nilikuwa sijui Kihispaniola wanasalimiaje. Komasta kanini si komasta. Ilikuwa sijui kama ni Kihispaniola. Kiukweli hata Kichina ni hao. Nilikuwa najua ni hao lakini sijui maana ni hao ni nini. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakatumia hizi salamu wakajifunza pia. Waarabu wanasalimiana salamu aleikum, Wachina ni hao. Najua watu wengi wamefundishwa kupitia wimbo. Ukija kwenye Mandarin ni hao. Ukija kwenye Kihispaniola komasta se, si komasta nini pale, hiyo ni Kihispania. Mimi nilikuwa sijui nastase, si nastase, si lugha ya wapi, si Kihindi. Sasa ukija kuangalia kwa namna nyingi, kiukweli wimbo huu unaweza ukafanya vizuri zaidi kwa sababu tu ya lugha ya salamu zilizotumika, zimegusa mataifa mengi. Amewini kwenye upande wa salamu hizi pale kawini. Ndio maana wanasemaga wahenga, mwenye nacho anaongezewa. Huu wimbo utaucriticize kwa sifa zipi? Utasema wimbo mbaya kivipi? Kwenye engo vipi? Unataka ujumbe? Sio kila wimbo unakuwa na ujumbe. Muziki umegawanyika kwenye kategori nyingi. Kuna nyimbo za burudani, kuenjoy, za kuentertain tu kama hii KOMASAVA.
Kuna nyimbo za motivation, kuna nyimbo za revolution, kuna nyimbo si za kufanya nini, inspiration, unanielewa vizuri? Kwa hiyo nyimbo ziko nyingi. Yeye kaenda kwenye upande wa kusifia kitu fulani, salamu, which is sanaa. Sio kila nyimbo zimbo ujumbe mmoja tu. Kwa kiukweli huu wimbo kabisa ni international song. Mimi sinaga doubt na wimbo kwenye upande wa maudhui, sinaga shida nao. Mimi shida yangu waga ni international tu. Yaani msanii nikimuona kawaza international wise, kiukweli anakuaga, mimi nakuaga na furaha sana. Sijui kwa nini yani. Yaani nikiona msanii kawaza international wise, waga nakuaga na furaha sana. Kiukweli nakuaga happy yani. Huu wimbo jamaa amewaza kibiashara international wise. Amapiano ndio mziki wa biashara currently sasa hivi duniani. Huwezi kuacha kufanya, wewe utakuwa na matatizo. Amapiano ndio mziki wa biashara, hakuna doubt hiyo. Sasa hivi hatuwezi kupinga tena. Zamani tulikuwa tunapinga, tunafanya sana amapiano. Amapiano ndio mziki wa biashara sasa hivi. Wewe kama hutaki kuifanya amapiano ni wewe, kwa maana misingi yako, lakini jua kabisa unapishana na biashara. Huo ndio ukweli. Sisemi wasanii wote wafanye amapiano, lakini kama ukibahatisha amapiano ilipue, huu ndio muda wake. Inawezekana ikakupeleka mbali zaidi. You never know. Msanii usikae kwenye msingi mmoja wa mziki. Bongo Flava tusisahau, lakini pia mziki wa kibiashara kama upo tusiache kufanya. Huu ni mziki wa biashara sasa hivi duniani, no doubt.